Sasa katika mada hii tumeongelea mipango shirikishi ya bonde la Rufiji na bonde la Ziwa Rukwa. Na katika mipango hiyo imeainishwa mipango ambayo itatuwezesha kuwa na usalama wa maji moja, lakini pia kuhakikisha usimamizi endelevu wa rasilimali za maji katika hayo mabonde mawili. Nitatoa mfano wa bonde la Rufiji. Ili kufikia usalama wa maji katika bonde la Rufiji, tuna mipango ya kutayarisha au mpango shirikishi umeainisha kwamba tujenge mabwawa manne: bwawa la Stiegler's Gorge, bwawa la Ruhuji kwa ajili ya kuzalisha umeme, Stiegler's Gorge pia kwa ajili ya kuzalisha umeme na umwagiliaji, bwawa la Mpanga, bwawa la Mnyela pamoja na bwawa la Lugoda. Sasa hayo mabwawa mengine matatu, Ruhuji, Mpanga, Mnyela na Stiegler's Gorge, kwa sehemu kubwa yatatumika kwa uzalishaji wa umeme, lakini pia kuna maji kidogo yanatumika kwa ajili ya umwagiliaji pamoja na shughuli zingine. Maana ukishajenga bwawa maana yake kuna uvuvi, kuna shughuli zingine hapo zitajitokeza. Lakini pia yatatoa maji kwa ajili ya mazingira. Bwawa la Lugoda Rutale ni maalum kwa ajili ya kuhakikisha usimamizi endelevu wa rasilimali za maji. Ni yale mabwawa tunaita multipurpose, yani limesanifiwa kwa ajili ya kutimiza mahitaji ya umeme, lakini mahitaji ya umwagiliaji, lakini mahitaji kwa ajili ya wanyama pori walio katika mbuga ya Ruaha Mkuu. Ile mbuga tunajua kwamba tangu mwaka 2000 hivi, mwaka 1990, kama miaka 30 hivi imepita, maji yamekuwa yakikauka wakati wa kiangazi. Kipindi cha nyuma maji yalikuwa yanatiririka mwaka mzima, yani ilikuwa ni perennial river. Lakini miaka ya karibuni kuanzia miaka ya 90 ikazidi miaka 2000 na mpaka sasa hivi mto ule tena hautirishi maji mwaka mzima. Utakuta wakati mwingine mpaka miezi mitatu, minne, mitano, sita kwa mwaka hakuna maji. Sasa wanyama wanaathirika. Kwa hiyo sasa bwawa lile limesanifiwa maalum kuweza kutoa mita 2 kwa sekunde kupitisha katika mbuga ya wanyama ya Ruaha kwa ajili ya matumizi ya wanyama, na hivyo kuendeleza utalii pamoja na bioanuwai katika mbuga hiyo.